Mtazamaji, hizi hapa asilimia 60 za kukamilika kwa kivuko cha kihistoria Mbezi Kayenze, ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula.
Ahadi nilizotoa nadhani zilikuwa ahadi kama 12, 12, na mpaka sasa niko kwenye asilimia 95, almost zote zimekamilika, alafu zingine ziko kwenye utekelezaji kama hiyo unaiona iko kwenye utekelezaji inaendelea. Lakini yale ya msingi yote niliyokuwa nimeahidi yamekamilika. Imebaki asilimia hizo 5, pengine inaweza kazi zikawa 4 sasa hivi, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda kazi zinatekelezeka. Na mimi na uhakika mpaka kufikia 2020 hapatakuwa na ahadi ambayo haijatekelezwa. Kutakuwa na mengine ya ziada ambayo yatakuwa yamefanyika nje ya ahadi nilizotoa.
Mimi naitwa Meja Saleh Songoro, ni mkurugenzi katika kampuni ya Songoro Marine, na hapa tulipo tuna ujenzi wa kivuko kipya cha Kayenze Base. Kivuko hichi tumeanza ujenzi mwaka huu na tunatarajia kukimaliza mwezi wa 10 mwaka huu. Kivuko kama mnafahamu kina uwezo wa kubeba magari 10 na pia kina uwezo wa kubeba abiria 250 na kitatarajiwa kufanya kazi zake nafikiri Ziwa Victoria kati ya Kayenze na Base. Mpaka sasa kama mnavyoona tuko kwenye kama asilimia 60 ya kazi. Na kazi iliyopo hapa saizi tunafanya kazi inaitwa full welding. Full welding maana yake hivi vyuma vikija tukisha viassemble kama mnavyoona kwenye hull, tunaanza kuchomelea ile full welding. Hiyo full welding ikishakamilika, then stage zinazofuata zinaanza finishing ya kufunga mitambo, mambo ya umeme, mambo ya kufunga injini, mambo ya rangi ndio yanafuata baada ya ile full welding kukamilika. Ni kivuko ambacho kimedesigniwa kimataifa kwa kufuata sheria za kimataifa, na vivuko ambavyo vinatumika katika maziwa na bahari zina sheria zake. Kwa mfano vivuko vya Ziwa Victoria kuna sheria inaitwa IMO ambayo ikisimamiwa na TASAC. TASAC wanasimamia kuhakikisha vivuko vinajengwa kwa mujibu wa hiyo sheria, na hii sheria inahakikisha usalama na stability ya chombo iwe ni ambayo ni ya nzuri na inakubalika kimataifa.
Ni kivuko cha kihistoria.
Kwa jina naitwa Ramadhani Bakari, ni mwananchi wa kata ya Kayenze. Yaani zaidi ya kwamba tunapaswa kuwashukuru sana kwa kuwa nawakilisha walio wengi, nadhani wananiona watanisikia. Hiki kivuko sasa kinakwenda kutoa matatizo yote ambayo ilikuwa ni changamoto kwetu. Yaani tutaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waendelee kuwa watu ambao wanatenda mambo ambayo yanaendelea kuwagusa wananchi kwa kila hatua. Sekta ya afya wamesimama vyema, barabara wamesimama vyema, hakika kwenye usafiri wamesimama vyema. Sisi hatuna zaidi ya kuwaombea. Mimi niseme tu kwa niaba ya mbunge, yeye ni zaidi ya mbunge, maana hata hapo kabla wabunge walikuwa kuwepo wengine zaidi.
Na kwa mujibu wa Meja Songoro, mkurugenzi wa Marine Songoro, anasema huenda kikakamilika hata kabla ya mwezi wa 10 mwaka huu.